Hizi za watu ni wape wenyewe.
Ungewaachia pale pale.
Sasa unamwachia nani?
Na kule jezi zitakuwepo kweli?
Eh?
Zitakuwepo za jezi zenyewe.
Ukumbuki kwa sura.
Hayuko hapa, hata nikimwangalia hapa hayupo.
Wazembe na vitu vyao.
Wazembe.
Huo huo. Nafahamu wana mapenzi makubwa na timu yao, wanataka kuona wachezaji wao na kuwajua, lakini mimi ni watoe wasiwasi. Kwanza, wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Hiyo pia inawaongezea mzuka wanasimba kutaka kufahamu hawa wachezaji ni wakina nani, lakini wao wasiwe na wasiwasi. Aina ya nyota ambao tumewaleta msimu huu, aina ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, aina ya usajili ambao tumefanya safari hii ni usajili wa kiwango kikubwa mno, ambapo sasa muda wake ukifika tutaweka hadharani. Kwa sasa wawe na utulivu wana Simba, tuna taarifa nyingi za kuwapa, tuna taarifa za mdhamini mkuu, tuna taarifa za pre-season, kuna taarifa za jezi, kuna taarifa za usajili. Zote hizi muda wake ukifika tutaanza kuangusha moja baada ya nyingine na watafurahi. Wanasema hivi Waswahili, anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi. Kwa hiyo watu ambao tutakuja kuwatambulisha,
Ahmed,
Semaji,
Ahmed, walisemaga kwamba nyie hata mfanye nini hamuwashtui. Kwa hiyo safari hii watashtuka.
sisi hatuko hapa kushtua watu. Sisi tunafanya usajili kwa ajili ya kutengeneza timu yetu.
Semaji, tumeshuhudia thank you takriban 9. Sasa hivi kuna ukimya pia wa thank you ukiachana na utangazaji wa wachezaji. Tutegemee kushuhudia thank you zingine zikitokea pale Msimbazi.
Afadhali kwetu umeshuhudia thank you 9, kwengine umeshuhudia thank you
Tano.
Wanatoa taarifa kwenye app.
Si wamesema wametaa wachezaji watano, taarifa yao.
wapi?
Kwenye hapo.
Kwenye app.
Na nyinyi mmeona, wewe umeona.
Hapo ni kule semaji.
Na vijana wenu ambao
Mbona mpambani kuulizia hizo thank you za wengine? Sisi tumetoa 9 hadharani bila kificho. Mbona wengine thank you zao wanazificha?
ukimaanisha nini hapo?
Kama wanapiga kura, maana kura ndo waga siri, wanasema ficha kura yako. Mbona hawatoi thank you hadharani?
Ubunifu mpya.
Au labda unahisi
Wewe Latifa unapenda kuhoji hoji, umeshauliza mbona hawatoi thank you? Waambieni tunawadai thank you ya chama. Kawaambie tunadai thank you ya Mkude.
Jonas Mkude.
Sisi hizi zinatuhusu moja kwa moja.
Kwa nini umewataja wawili hao?
Kawaambie mbwembwe walizotumia kuwasajili watumie hizo hizo kuwapa thank you. Waambie wenye wachezaji wao wanataka thank you za wachezaji wao hadharani.
Wanasema nyinyi wenyewe hawajaona.
Semaji, hiyo thank you ya chama nyie pia hamkuwahi kuitoa.
Mbona utambulisho wanafanya hadharani? Nendeni mkaulize, si mtakutana nao leo? Kawaulize bana, wenye wachezaji wao wanadai change, wanataka thank you zao.
Ahmed, pengine labda hii ndio inaweza ikapelekea ile season part 2 ya Ubaya Ubwela ambayo imeanza kwa hivi sasa.
Ubaya Ubwela part 2 inakuja. Ina hatari hiyo, ina mchanganyiko wa vitu vingi.
Kina nani hao?
Awe tulia.
Na safari yako ya Singida umefanikiwa?
Nimerudi naye mchezaji.
Yule yule.
Tutamtambulisha.
Yule yule.
Wako wengi tumetoa kutoka huko.
Semaji, tayari taarifa ni kwamba wengine tayari washapima afya ambao wamerejea nchini. Vipi kuhusu wale ambao taarifa zao kamili hatujazipata? Kina Elie Mpanzu, vipi taarifa zao?
Leo kuna wachezaji leo tarehe 20 ngapi? Leo kuna mchezaji mmoja anakuja Ni usajili mpya. Kesho 27 kuna mchezaji mwingine anaingia. 28 Jumatatu kuna mchezaji mwingine anaingia. Jana mchezaji mmoja ameingia.
Airport pamoto.
Kwa hiyo wanawasili wachezaji wetu, na wakifika hapa wanakamilisha logistics zote. Baada hapo kinachofuata ni utambulisho.
Mpanzu vipi?
Nani?
Mkongomani.
Ahmed Ally.
Mbona umepoa hapo Ahmed?
Kwa hiyo unatuambia sisi tutacheka mwisho. Sasa hivi tunone au tufanyeje?
Taarifa za Mkongomani zimekushtua?
Sawa, shukrani.
Za nani?
Za Mkongomani waliokuwa wanamtaka wale.
Mkongomani? Eli? Wanajitamanisha kaka.
Ahmed.
Hawana uwezo wa kumchukua Elie Mpanzu.
Kuna ahadi imetoka kama
Sisi washabiki wa Simba
Ni
wakimuona mazoezini kwamba atatoa milioni 10.
anayo.
Ahmed. Ahmed. Kwa hiyo sisi washabiki wa Simba unatuambia tutacheka mwisho kweli?
Ni tetesi ambazo zimeshika kasi jana, na mimi niliziona vile vile mitandaoni, na baada ya kuziona nikafurahi kwa sababu ni tetesi kubwa. Yote kwa yote, kusema utaelezea ama utazungumzia kila tetesi itakuwa ni ngumu, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba bado tupo kwenye kipindi cha usajili na tumegonga hodi kwenye vilabu vingi, sio tu Mamelodi, tumegonga hodi mpaka Bayern Munich. Yes, kuna wachezaji yeah.
Mmekuwa kimataifa.
Yes, kuna wachezaji tunawahitaji pale. Kwa hiyo safari hii tunafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo msishangae na wala msishtuke Simba kugonga hodi Mamelodi Sundowns. Ni katika mchakato wa kutafuta wachezaji wazuri ambao watakuja kutuimarisha Simba yetu kutoka hapa tulipo.
Wamesema kwamba mnachelewa kutangaza wachezaji wenu ambao tayari mmemalizana nao kutokana hamjiamini na sajili ambazo mmezifanya wao baada ya kutangaza wachezaji wao. Lakini nilikusikia umesema kwamba mara zote mmekuwa mkiwasaidia nyinyi, wanaposema tetesi wao basi wanajipatia urahisi wa kwenda kuwachukua. Ni kweli pengine mnaogopa kuibiwa nyota wenu ambao tayari mshamalizana nao, ndio maana mnachelewa chelewa?
Usajili ni pembe la ndovu, alifichiki. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Hata tusipotambulisha utawaona uwanjani. Kwa hiyo Watanzania wana Simba hasa hasa bwana vipi tena? Mnaibiana
Mbona iwake? Iwake. Iwashe. Haina
Mambo ya wizi hapo kila upande.
Kwani aloibiwa basi ajiangalie au
Semaji angalia masaa.
Haina chaji na simu.
Kwani simu zenu hamzijui?
Aliyeibiwa sasa
Sawa.
Tuendelee semaji.
Akaiba alafu aloibiwa hayupo.